Tabia chafu chafu tu ndo zako.
Kuna kisa kimoja ya nilikisikia, kisa kimoja, mama huyo alikuwa anaishi na binti wa kazi. Kumbe binti wa kazi mdokozi hatari.
Mm.
Sasa walikuwa wamepanga kwenye nyumba ambayo wako na mwenye nyumba, lakini mwenye nyumba anafuga.
Mm. Mm.
Alafu si unajua mtu anajenga nyumba alafu sehemu nyingine anakuwa anapangisha.
Eh, ndio, ndio.
Anakuwa na nyumba yake kubwa na nyumba za wapangaji, lakini ni compound hiyo hiyo.
Mm. Yeah.
House girl alikuwa mwizi hatari.
Ka?
Kwa hiyo alikuwa anaiba mpaka kuku.
Na ameshindikana.
Shoga. Na kuku akiiba anaiba muda ambao si wanaondoka. Yani karibu wapangaji wa pale wanaenda kutafuta riziki, kwa hiyo ndo akawa anaiba kuku wa mwenye nyumba.
Ah, wanaenda kutafuta riziki wakitoka eh.
Na anachinja na anakula mwenyewe mwenye nyumba, mwenye house girl hajui kama kuku kaibiwa na kachinjwa. Sasa kuku anapungua. Siku moja mama mwenye nyumba ndo akaja mpaka kwenye kugonga pale mlangoni.
Mwenye ehe.
Jamani, samahani, mimi kuku wangu wanapungua.
Mhm.
Na nyumba ina, si unajua li compound liukuta.
Eh, compound kubwa yani. Mm.
Yaani kabla ya hapo wala hiyo tabia ikuwepo. Lakini malalamiko yalianza baada ya yule house girl mpya kuja.
Ya, ukisema hivyo ina maana kuku hawezi akaruka, ule ukuta ni mrefu, akatoka nje apotee.
Hii hawezi kuruka ukuta. Mara ya kwanza mama nyumba kaja kulalamika. Mara ya pili mara ya tatu kasa, jamani, kwani anayeiba kuku nani?
Nani?
Maana tabia zingine mtu aibe kuku anajua huyu lazima atakuwa mwanaume.
Ndio.
Lakini wapangaji wa pale wote masingle mother wanalea watoto wao wenyewe.
Yaani hilo ndo swali la kujiuliza.
Sasa siku moja dada akasema hata hebu niendeshe msako.
Aha. Mm.
Tafuta, tafuta, akaja kukuta magoya ya kuku chini ya chumba cha house girl. Kuku keshaliwa siku nyingi. Na akimuuliza mtoto anasema dada anapikaga kuku kumbe.
Tunakula hapa mikuku ya bure sie.
Na anachinja mwenyewe. Hivi unajua anachinja mwenyewe?
Vibudu. Vibudu hivyo.
Binti wa kazi anachinja kuku mwenyewe.
Ai.
Hatari.
Hiyo lakini hiyo nao ni yaani ni tukio la hatari sana ile analofanya.
Hatari sana. Yaani kwanza linashangaza. Sasa wewe niambie tabia kama hizo. Unakuwaje na free soul?
Never.
Yaani ili uwe na free soul lazima ujifunze kusamehe, ujifunze kusahau, ujifunze kukiri makosa, useme ukikosea useme kweli mimi nimekosea.
Ndio. Yeah. Nimekosa. Yeah.
Yaani uwe hivyo na inawezekana.
Mm.
Unafikiri? Nakwambia Asha, inawezekana.
Haki ya Mungu.
Kuwa namna hiyo inawezekana.
Mm.
So asante sana Grace Matata kwa wimbo wako kwa kweli.
Kwa kweli, kwa kweli. Na mimi nimependa ile ya unajua sina gari, sina mali, ila sio masikini mimi.
Yeah.
Siku hizi tunaathirika sana na hili jambo. Ukiwa wewe tajiri, ukiwa una gari nzuri, umeolewa, unavaa nguo za bei, unaona, unamiliki nyumba kali, ndio mwisho wa siku. Sasa mimi sina, naanza kujifananisha na wengine, umeelewa? Najipa msongo wa mawazo, naenda nitakunywa sumu, nitajirusha.
Yeah.
Eh, najiona sina thamani. Kwa nini niko hapa? Mungu ameniacha. Sijui unajua unaanza kuna mazonge mengi unajiletea. Hapana, huna gari, huna nyumba, wewe bado ni tajiri, sio masikini. Unajua mtaji mkubwa ni afya. Kila siku tunasema kama una afya utapambana, utapata cha saizi yako kinachokutosha.
Yeah.
Usiji nini sana ukanyoosha sana mkono utakuja uvunjike. Unajikuta pale unapofikia.
Yeah.
Yeah.
Kutokana na mapressure sio na sababu.
Kabisa.
Nataka maisha kama ya fulani. Utayaweza wapi?
Ndiyo. Ukiwa free soul, haya mengine yote yatakuepuka, yatatuepuka.
Utakuja kupasuka msamba bure. Yeah. Yeah.
Sisi tumemaliza hivyo.